Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Mapigano makali yameendelea katika mji mkubwa wa Afghanistan, huku kukiwa na hofu kuwa huenda wakawa ni mji wa kwanza kuangukia mikononi mwa Taliban. Eneo la Lashkar Gah lililopo kusini mwa jimbo la Helmand lipo katika mashambulizi makali kutoka kwa wanamgambo licha ya mashambulio ya anga ya Marekani na Afghanistan. Taliban wanasemekana kukidhibiti kituo cha runinga huku maelfu ya watu wakiendelea kukimbia katika maeneo wanayoishi. Mamia ya wanajeshi wa Afghanistan wamepelekwa kupigana na wanamgambo hao, lakini Taliban wamedhibiti kwa haraka maeneo kadhaa katika miezi ya hivi karibuni, wakati vikosi vya Marekani vikiondoka baada ya miaka 20 ya operesheni za kijeshi nchini humo. Helmand kulikuwa ni kitovu cha kampeni ya kijeshi ya Marekani na Uingereza, na mafanikio ya Taliban huko ingekuwa ni pigo kwa serikali ya Afghanistan. Kama eneo la Lashkar Gah likiangukia mikononi mwa Taliban, itakuwa ni mji wa kwanza kunyakuliwa na Taliban tangu mwaka 2016 na ni moja kati ya miji mitatu iliyokumbwa na mashambulizi. Kamanda wa jeshi la Afghanistan katika mji huo ametahadharisha kuwa ushindi wa Taliban ungekuwa ni athari mbaya kwa usalama wa dunia. Amesema kwamba hivyo vita sio vya Afghanistan pekee, bali ni vita kati ya uhuru na udikteta. Jumatatu, Wizara ya Habari nchini Afghanistan imetangaza kuwa redio 11 na televisheni 4 katika jimbo la Helmand ziliacha kutangaza kutokana na kile kilichoelezwa kuwa mashambulizi na vitisho vya Taliban. Majaribio ya wanamgambo kudhibiti Kandahar, mji wa pili kwa ukubwa nchini humo, yameendelea baada ya mashambulizi ya roketi kupiga uwanja wa ndege wa mji huo Jumapili. Miili zaidi ya 10 imeonekana ikitapakaa katika mto unaoashiria mpaka kati ya Ethiopia na Sudan, na hii ni kwa mujibu wa wakazi wa upande wa Sudan ambao wametoa ripoti hiyo. Baadhi ya miili ilikuwa na majeraha ya risasi na pia ikionekana kufungwa mikono. Mto Setit unafahamika Ethiopia kama Tekeze, unapita katika eneo la Tigray linalokumbwa na mzozo kaskazini mwa Ethiopia ambako vikosi vya serikali na washirika wake wanapigana na waasi wa Tigray. Mhudumu wa afya ambaye alitorokea nchini Sudan ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa alizika miili 10 katika wiki moja iliyopita. Anasema miili mingine 28 imeopolewa ikiwemo 7 siku ya Jumatatu. Shirika la habari la AP limemnukuu afisa wa Sudan akisema kuwa mamlaka katika mkoa wa Kassala ilikuwa imepata miili 50 inayodaiwa kuwa ni ya watu wanaotoroka vita. Serikali ya Ethiopia haijatoa tamko rasmi kuhusiana na miili hiyo. Akaunti ya Twitter inayoendeshwa na serikali hapo jana imesema kuwa kampeni ya propaganda kuhusu mauaji feki ya huko Humera ambako mto Tekeze unapita imefufuliwa tena kwa kutumia picha za uongo zinazoonesha ukatili. Mapigano katika eneo la Tigray yameanza mwezi wa Novemba baina ya utawala wa jimbo hilo la Tigray People's Liberation Front, yani TPLF, na serikali ya muungano. Vita hivyo vya miezi 8 vimesababisha mzozo mkubwa wa kibinadamu huku maelfu ya watu wakabiliwa na hali mbaya ya njaa. Nchi ya Rwanda inajaribu kudhibiti mlipuko wa tatu wa ugonjwa wa COVID-19. Katika wiki za hivi karibuni, nchi hiyo imerekodi kesi 500 na nyingine 1000 katika kila siku, takwimu ambazo hazijawahi kufikiwa. Hii imesababisha serikali kutangaza katikati ya mwezi Julai marufuku ya mara ya tatu kwa watu kutotembea tangu kuzuka kwa janga la korona. Serikali ya Rwanda imetangaza kuwa marufuku hiyo itadumu wiki 2, wakati katika mji wa Kigali na katika wilaya nyingine 8 marufuku hiyo imeondolewa na shule zimetakiwa kuanza shughuli zao. Lengo ni kuchanja watu 350,000 katika kipindi cha wiki 6. Serikali inataka kuokoa muda iliyopoteza na kufikia lengo la asilimia 30 ya Wanyarwanda ambao watakuwa wamepewa chanjo hadi mwishoni mwa mwaka huu. Wakati mwezi Machi, Rwanda ilikuwa kati ya nchi za kwanza kuanza kampeni yake ya chanjo na kupokea dozi kutoka katika mpango wa kimataifa wa ugawaji wa chanjo kwa nchi maskini wa COVAX. Miezi 6 baadaye, Wanyarwanda 460,000 pekee ama zaidi ya asilimia 3 ya raia wa Rwanda ndio wamepokea dozi 2 za chanjo. Lakini serikali imeweza kununua dozi zaidi ya milioni 3 hivi karibuni ya chanjo ya Pfizer au BioNTech. Chanzo cha habari katika Wizara ya Afya kimesema dozi hizo zitatolewa hatua kwa hatua. Kampeni hiyo inaanza siku ya Jumanne hii huko Kigali na kisha katika nchi yote ya Rwanda kwa watu wenye umri wa miaka 40 na zaidi. Wakati huo huo, viongozi wamepunguza nusu ya bei ya vipimo haraka vya antigen ambavyo vitashuka kutoka karibu euro 10,000 hadi 5,000 kwa siku chache zijazo. Watu 33 wameripotiwa kupoteza maisha kufuatia ajali ya barabarani baada ya lori lenye mafuta kugongana uso kwa uso na basi lenye abiria katika kijiji cha Kibuba, umbali wa kilomita 80 kutoka jiji kuu la Kinshasa nchini DRC. Polisi wamethibitisha ajali hiyo iliyotokea usiku wa Jumamosi iliyopita na kusababisha moto mkubwa kuwaka na kusababisha maafa hayo makubwa. Kamanda wa polisi katika eneo hilo, Captain Anthony Pululu, amesema idadi kubwa ya miili imeteketezwa na kusababisha ugumu wa kuwatambua watu walioangamia, huku mabaki yao yakizikwa siku ya Jumatatu. Ajali kama hiyo hutokea mara kwa mara katika taifa la DRC, sababu kubwa ikiwa ni magari makubwa ambayo kwa kiasi kikubwa hayana ubora wa kuwa barabarani. Pamoja na hilo, hali mbaya ya barabara inaelezwa pia kuwa sababu kubwa ya kutokea kwa ajali kama hizo, lakini pia baadhi ya madereva hawana mafunzo ya kutosha na wengine huendesha magari wakiwa wamelewa. Mara ya mwisho kushuhudiwa kwa ajali kama hiyo iliyohusisha lori la mafuta ilikuwa ni mwaka wa 2018 katika eneo la karibu na jiji la Kinshasa ambapo watu 53 waliangamia. Lakini mwaka 2010 watu wengine 230 walipoteza maisha baada ya lori la mafuta kuanguka. Nchi ya Iran imesema kwamba itajibu kwa haraka tishio lolote kwa usalama wake, na hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran ambayo imeonya baada ya Israel, Marekani na Uingereza kuilaumu Tehran kuhusika katika shambulio la meli ya mafuta yanayosimamiwa na kampuni za Israel katika pwani ya Oman. Jamhuri ya Kiislamu imefutilia mbali kuhusika kwa tukio hilo ambalo limesababisha vifo vya wafanyakazi wawili wa meli hiyo, Mercer Street, mmoja raia wa Uingereza na wengine raia wa Romania, tukio ambalo limetokea siku ya Alhamisi wiki iliyopita katika bahari ya Arabia. Washington na London Jumapili wameapa kushirikiana na washirika wao kuandaa majibu kwa kile wanachokiona kama ni shambulio la Iran dhidi ya meli iliyokuwa na bendera ya Liberia inayomilikiwa na kampuni ya Japan ambayo inasimamiwa na kampuni ya Zodiac Maritime iliyopewa mtaji mkubwa na Israel. Boris Johnson wa Uingereza ameelezea tukio hilo kama shambulio dhahiri lisilokubalika na la kashfa katika chombo cha biashara. Umoja wa Mataifa umesema kwamba uamuzi wa utawala wa kijeshi wa Myanmar kuahirisha uchaguzi na kurefusha hali ya hatari ni hatua inayoielekeza nchi hiyo katika mkondo usio sahihi, mbali kabisa na demokrasia. Miezi 6 tangu jeshi kutoa madaraka, kiongozi wa kijeshi wa Myanmar Aung Hlaing amejitangaza mwenyewe kuwa ni waziri mkuu siku ya Jumapili iliyopita na kusema ataiongoza nchi hiyo kwa kipindi cha utawala wa hali ya hatari mpaka uchaguzi utakapofanyika katika kipindi cha takriban miaka miwili. Stephane Dujarric, msemaji wa Umoja wa Mataifa, anasema maamuzi hayo haipeleki Myanmar katika uelekeo ulio sahihi, inakwenda mbali zaidi ya kile ambacho amekuwa kikihimiza, kile ambacho mataifa wanachama wamekitolea wito, ambacho kinarejesha utawala wa kidemokrasia. Kadhalika, miezi 6 tangu wachukue udhibiti, kumekuwa na hali ya hatari, athari kubwa inayotishia usalama wa kikanda, huku janga la COVID-19 limesababisha hali hiyo kuwa mbaya zaidi. Kwa upande wake, Marekani imeukosoa vikali mpango wa uchaguzi wa Myanmar na kuitaka jumuiya ya kimataifa ya kusini mashariki mwa ASEAN ASEAN kushinikiza Myanmar. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.